Bwana, kwa kuaminisha zaidi ndugu zangu kwa hiki ninachokizungumzia, ili muamini kwamba hizi kweli ni dawa na miti shamba ni dawa. Na waaminisha kwamba nimewaelekeza hii dawa yetu ya kambaku, lakini tuko na mzee wetu huyu mnayemuona hapa. Huyu ni mzee wetu. Huyu ni kijana wangu, huyu ni mwanangu mimi, huyu ni mdogo wangu, lakini huyu ni mzee wangu mimi, ambaye mzee huyu unaweza ukamuona ukajua ni kijana mdogo sana. Mzee, simama ili wakuone. Huyu mzee umri wake ni miaka 70, lakini ukimkuta ni kijana mdogo. Amenizaa mimi, afu mimi ni mtoto wa tatu. Kama unavyoona ni mtoto wa tatu. Lakini yeye akiumwa huwa anatumia miti shamba. Miti shamba ni nini? Dawa za kambaku humuulizi huyu mzee. Hospitali hutamkuta, ukimkuta kaenda kuangalia mgonjwa. Na waaminisha hicho mimi Dr. Ali Mzigua. Mimi ni baba yangu mzazi huyu mnayemuona. Ukimuona wewe unaweza kumfananisha na wazee. Bado ni mdogo kabisa, lakini kinachomlinda yeye ni miti shamba. Kambaku kwake haikai wala malaria wala UTI. Mimi nawaaminisha kwamba tumieni miti shamba. Leo hii nimefika hapa kijijini kwetu. Mimi naitwa Dr. Ali Mzigua, napatikana Tanga mjini, lakini mimi huyu ndo baba yangu mzazi, ambaye siku zote hata nikiwa mjini namwelekeza mzee, kuna mgonjwa yuko 1 2 3, tupate dawa zake. Zinapandishwa kwenye gari, zinafika sehemu nilipo. Mzee anajua dawa. Nawaaminisha wazee, nikisema dawa msije mkashangaa umri. Kuna watu wananifahamu, wakiona watajua kweli wewe Dr. Ali, na ni kweli kuna vitu anafanya. Mimi leo nawaaminisha kupitia mzee wangu huyu hapa, bado ana sura ya kijana. Leo kesho anaweza akaongeza jiko mzee, lakini ni mitishamba inamsaidia, bado yupo mpaka siku ya leo. Mzee, wasalimie, wape salamu ili waweze kukujua huko.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni mzee Mtango Ali Sendege, nakaa wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, niko kwa mkono. Kwa hiyo huyu kijana ni mtoto wangu, nimemzaa, ni mtoto wa tatu. Kwa hiyo huwezi ukaamini kwamba mimi kweli nimewazaa hawa watoto, lakini mimi nasaidiwa na miti shamba, na miti hii shamba nimeachiwa na babu yangu mzaa baba yangu, ndio kaniachia mimi hizi dawa. Kwa hiyo mimi ninarithi, na kweli hizi dawa mimi hospitali siendi. Mimi nikiumwa na kichwa nenda chukua miti shamba, nachimba, ninakunywa, nimepona. Na nguvu zangu na ninalima. Mimi ni mkulima stadi, lakini mimi ninapiga jembe masaa 24. Siumwi na UTI, siumwi na kichwa kwamba mimi na malaria, hakuna. Mimi natumia miti shamba, ndio dawa zangu. Na mtoto wangu akiniambia kwamba mzee, kuna mtu hivi na hivi, mimi namchimbia dawa nampelekea au nampandishia kwenye gari.
Asanteni sana, karibuni sana kwa mara nyingine tena, tunaendelea na tiba zetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mpaka hapo.
Ila karibuni sana, muendelee kufaidika na tiba zetu inshallah. Karibuni sana.